Anasubiri dua yako tu. Allah ni Rahim, anasubiri uombe tu. Allah ni ana hospitality ya hali ya juu, anakusubiri wewe tu. Wewe umekaa na ghina na kibri na kila unasema hutaki kumuomba. Kwa nini? Yeye anawapa watu wanamuasi usiku. Kwa nini asikupe wewe ambaye unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana walakal hamdu, attahiyatu almubarakatu salawatu at-tayyibat, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa nini Mungu asikupe wewe? Amempa yule na yule na yule na yule. Nabii Musa siku moja alimwambia, ya Rabbi, naomba unipe ufunguo ya kutoa riziki kwa waja, angalau ni tabarruk kwa siku moja. Mungu akamwambia, utaweza? Akamwambia naam. Akamwambia basi kaa mahala fulani na kutumia funguo ya riziki. Akakaa Musa anasubiri. Bara baada ya muda mchache akapita watu wamebeba jinaza, wanaenda kumzika mtu. Wakafukua kaburi, wakamzika mtu, baadaye wakaondoka. Musa anauliza, ya Rab, ndio umenipa ufunguo hivyo? Akamwambia bado, subiri. Baadaye akaja mtu, baba lilokuwa lina maguvu yake, likaanza kuchukua paulo, likafukua kaburi, likamtoa maiti. Kumbe maiti alikuwa mtoto wa kike pale mtaani, alikuwa anamtafuta siku zote kumfanyia machafu, lakini hakumpata. Akasema si neno, hata kama amekufa nitaenda kumalizia huko huko kaburini. Akamtoa katika kaburi, akamvua sanda na akamfanyia machafu na maovu, hali ya kwamba ni mayit, anamwacha na janaba mpaka siku ya Kiyama. Kisha baadaye akafunga funga sanda, akamsukumiza katika mwanandani, akafukia, akaenda zake. Musa yakadu yatamayazu min alghaiz. Musa anataka kuchomoka, Mungu anamwambia wala usiondoke, hapo hapo, si unataka funguo za riziki? Kaa hapo hapo, kaa. Musa anakaa anatetemeka. Musa alikuwa na hasira. Baadaye wamekuja watu wawili, wamemwona Musa pale ameiva kwa hasira, wakamuuliza Musa, alladhi asabak, unasubiri nini hapa? Akamwambia Mungu ameniahidi funguo za riziki, ndio nanisubiri hapa. Lakini nakuhakikishieni mabwana mnaoniuliza, nikizitia mkononi, lipo baba moja limekuja limefanya visa hapa, limefukua maiti, limemzini maiti, limemwacha hapa, lile itakuwa la mwanzo kukosa riziki kwa siku ya leo, hapati chochote. Wale wakamwambia sisi ni malaika tumetumwa na Mungu tukuletea hizo funguo za riziki, lakini kwa hali hiyo hatukupi, tunarudi nazo hizi hapa, tunarudi nazo kwa sababu watu watakufa njaa. Hawa Mungu anawapa hawa, haangalii kwamba huyu ameniasi kiasi gani, na Mungu anawapa. Pengine limepata riski kubwa mpaka za kufanya kuja kupata kuzini hapa, hizo riski Mungu amempa. Na baada ya hapo yuko sahihi, siha yake na maguvu yake Mungu ndo anampa. Wewe unataka kumnyima riski? Na wangapi kama hao leo wapo katika ulimwengu? Wengi. Leo Mungu anatoa riski yake bila kutizama, mtakwenda kujuana huko mbele ya safari. Hii ndo hikma na huu ndo wema na hii ndo ikram. Pale tunaposema Arrahmani Rrahim, tunamaanisha hasa kwamba Mungu ni mwenye kurehemu wema waovu hapa ulimwenguni, lakini Arrahimu mwenye kuwarehemu wema peke yao. Allahumma ja'alna minhum, kesho akhira. Huyu muombe Mungu, unangoja nini?